Na tukaweza kupata nafasi na tukatoka kwenye mfumo ambao tulikuwa tumecheza kuweka midfielders wachache, kwa tukaongeza sasa wigo wa kushambulia na washambuliaji wawili. Kwa hiyo hiyo imesaidia, pengine tumepata goli moja. Lakini niseme tu kwamba kipindi cha pili ndio tukarudi katika mchezo, na kama tusingekuwa na hofu na woga, nadhani tungeweza kupata magoli mapema katika kipindi cha kwanza. Na kama tungepata magoli pengine mawili kipindi cha kwanza tulikuwa tushamaliza game, lakini bahati mbaya kutokana na kutokuwa na utulivu na umakini katika kufanya finishing ndio ikawa tumeshindwa kuutilize zile chances ambazo tumezipata. Lakini niseme tu kwamba tumeangalia, tumejifunza, na mimi uzoefu wangu mashindano haya unaweza kuanza kufungwa lakini baadaye ukajikuta na wewe unachukua kikombe. Kwa hiyo hii sio kama ndio mwisho, ni mwanzo. Naamini mechi zitakazokuja tutafanya vizuri na vijana watakuwa wameshakaa, wameshatoa na ile hofu, wote tutacheza kama timu wenyeji.
Okay, sawa, mchezo wa kwanza unapoteza mwalimu. Pengine hii inaleta picha gani kwako hasa kwenye haya mashindano? Kuna ugumu ambao umeanza nao?
Ya, kwa sababu matokeo hatukutarajia, kwa sababu Kenya tunawajua wanavyocheza, lakini sasa leo Kenya ametusurprise kidogo jinsi ambavyo wamekuja kivingine, unakuta wanaweza kupress kutoka juu. Kwa hiyo sasa unapokuwa pressed, maana yake unakuwa hauko comfortable kuwa na mpira. Matokeo yake sasa tulikuwa tuna give away balls mara nyingi tunawapa Kenya, wao ndio wanatushambulia. Kwa hiyo hii imetufundisha na naamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Licha ya kuwa amepoteza, pengine malengo ni yapi?
Of course malengo ni kufanya vizuri, na mimi naamini kabisa kwamba sio mwisho. Hii ni changamoto tu, bado tuna mechi nyingine tatu. Kwa hiyo tutajirekebisha tupate point, tutafika mbele.
Unawaambiaje sasa mashabiki ambao wamekuja leo wamejitokeza kuisupport timu ya taifa lakini wameshindwa kupata matokeo, lakini kuna wale ambao wametazama kupitia television pia wameshindwa kupata matokeo. Unawaambia nini ili wasivunjike moyo kuelekea kwenye mchezo ujao na pengine kuchukua ubingwa kabisa?
Ya, unajua kuna msemo unasema kwamba mtoto akikunyea mkono huwezi kuukata. Kwa hiyo mimi niwasihi tu niwaombe radhi Tanzania kwa sababu tumepoteza nyumbani. Lakini otherwise vijana kipindi cha pili wamejitahidi, kwa sababu kipindi cha kwanza kidogo kulikuwa kama kuna hofu kidogo na tension fulani hivi. Kwa hiyo ikawa imetupa shida wakati mgumu kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili kimekuwa vizuri. Mimi niwasihi wa Tanzania kwamba bado wa support timu itabaki kwa Tanzania wenyewe, na sisi kwa uwezo wetu tujitahidi kadri tunavyoweza ili tuhakikishe kwamba matokeo yatakayokuja yatakuwa ni mazuri ya kuwafurahisha Tanzania. Tunaomba tu watusupport, wasitutupe kwa sababu ndio wenyewe tutabaki kwa Tanzania, Tanzania itabaki kama kwa wenyewe.
Kushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.